Shalom mtazamaji wa Hebron Television, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena njema ambayo tunakutana tena katika kipindi cha Sabaothi na Hatima Yake. Leo ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya na Bwana yuko tayari kukutana nawe unayetufuatilia siku hii ya leo. Leo tena tuko mezani hapa na mada ambayo inasema kijana na uchumi. Kijana na uchumi ni mada ambayo iko mezani tutakayoijadili na tutaenda kuizungumzia kwa mapana na marefu yake ndani ya studio kama kawaida. Siku ya leo tena nimetembelewa na vijana kutoka Sabaothi ndani ya kanisa la ENCC Mji wa Bwana. ENCC Mji wa Bwana tuko chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase DM baba yetu, na ENCC Mji wa Bwana tunapatikana Mbezi kwa Msuguri. Mbezi kwa Msuguri ni barabara ya Morogoro. Ukifika kituo cha kwa Msuguri so parefu sana, ukiulizia au ukipiga hizo namba ambazo ziko mahali hapo tutakuelekeza. Siku ya leo nimekutana na vijana, niko na Miss Win Glory. Miss Win Glory, karibu sana ndani ya studio za Hebron Television. Pamoja naye pia nipo na Mr. mtumishi wa Mungu Petro. Petro, karibu sana ndani ya studio za Hebron TV. Nafurahi sana uwepo wenu siku hii ya leo. Nawakaribisha tena kwenye kipindi siku hii ya leo, hasa kwenye kipindi hichi cha Sabaothi na Hatima Yake. Mpenzi mtazamaji wa Hebron Television, tunapozungumzia habari ya Sabaothi, Sabaothi ni jina la kimaagano ambalo vijana hawa kutoka Mji wa Bwana wamepewa na baba yetu Bishop Dr. Manase DM. Sabaothi ikimaanisha ni jeshi la Bwana. Kama ambavyo tunavyojua, tunavyosema jeshi, jeshi ni jeshi ambalo halijawahi kushindwa, hasa jeshi la Bwana. Linapokuwa vitani, vijana wana nguvu, wanaweza mambo mengi. Bila shaka na leo tutakapoenda kuzungumzia kuhusu swala la kijana na uchumi, vijana wanaonekana uchumi wao umekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo nikukaribishe basi tuanze kipindi chetu. Mada mezani ni kijana na uchumi. Taanza kwako Miss Win Glory. Miss Win Glory, kwa mara nyingine nakukaribisha ndani ya studio za Hebron TV.
Asante sana, nashukuru.
Mada mezani inasema kijana na uchumi. Hebu kwanza tuanze kwa kujua kwanza, tunapozungumza uchumi tunazungumza kitu gani hasa?
Uchumi ni shughuli mbalimbali zinazomwezesha mwanadamu kutimiza mahitaji yake.
Yes.
Shughuli hizo zinaweza ikawa za usambazaji wa bidhaa, uzalishaji wa bidhaa na kadhalika.
Kwa shughuli hizo sasa zinamfanya yule mtu aweze kuingiza kipato chake.
Yes. Yes.
Anapokuwa anaingiza hicho kipato, aidha kwa kusambaza, aidha kwa kuzalisha, kile anachokipata ndiyo uchumi wenyewe.
Au uzalishaji. Yes. Ndio uchumi wenyewe.
Nashukuru sana kwa kutupa maana halisi ya uchumi. Mtumishi wa Mungu Petro, uchumi ni so kitu kidogo. Naona ukitaka kila mahali ukipita watu wanazungumzia swala uchumi, uchumi wangu umeshuka, uchumi wangu umepanda. Wewe unazungumziaje kuhusiana na swala la uchumi?
Ni kweli ndugu mtangazaji, tunapozungumzia swala la uchumi kama alivyoweza kueleza hapa dada yangu Win Glory, yuko sahihi na mimi siko mbali sana.
Yes. Yes.
Kwa mimi ninavyoona, uchumi ni namna au uwezo, maarifa ya kutumia zile rasilimali ambazo zinakuwepo, zinakuzunguka pale kwa lengo la kujipatia kipato ili uweze kukidhi mahitaji yako.
Ili uweze kukidhi mahitaji.
Mahitaji. Na hapo jinsi ambavyo ulisema hili ni jambo ambalo kila sehemu ukisema uchumi umepanda, mwingine anasema uchumi umeshuka.
Ndio,
Ni kweli. Ndio maana nimeanza kitu kinaitwa rasilimali. Matumizi ya rasilimali yatabeba kupanda au kushuka kwa uchumi wa mtu. Kwa zile rasilimali ambazo zinakuzunguka, natumaini inaweza ikawa ni ardhi, inaweza ikawa ni watu. Kama utazitumia kwa viwango sahihi, ndio vinakupelekea uchumi wako kuwa umefanyaje, umepanda. Lakini kama utatumia rasilimali zako isivyopasa, kwa hiyo inakupelekea kupata kipato kidogo, ndio tunasema uchumi umekuwa umefanyaje, umeshuka.
Umeshuka.
Kwa hiyo ndio tafsiri ya uchumi hasa ambao tutakuwa tunaizungumzia.
Kijana na uchumi. Kijana unayetufuatilia umesikia maana halisi ya uchumi. Mtumishi wa Mungu Petro anasema kwamba ni namna ya kutumia rasilimali. Na tunapozungumzia rasilimali, kasema unaweza ukawa aidha ni ardhi au mambo mengine.
Asante sana kwa kutujulisha kuhusiana na swala la uchumi. Winnie Glory, naona uchumi wako uko vizuri. Maana mtu tu akikuangalia anakuona, au ni utukufu tu wa Bwana umekuzunguka? Maana bwana, hata kama utukufu wa Bwana umekuzunguka pasipo uchumi wako hujawa vizuri, mambo yanaweza, mng'aro wa utukufu wake unaweza usionekane. Lakini uchumi ukiwa umekaa vizuri, hata Bwana mwenyewe atatukuzwa. Amen. Amen. Sasa nirudi kwako tena Winnie Glory kwa namna nyingine. Nyie ni vijana kutoka Sabaoth ndani ya mji wa Bwana. Tunapozungumzia kuhusiana na mji wa Bwana ni watu ambao wameokoka. Hilo haliondoi. Sasa ndani ya studio za Hebron TV kuna kijana ambaye anakufuatilia. Sasa pamekuwa na mkanganyiko mwingi, pamekuwa na maneno mengi. Sasa swali langu kwako nilikuwa nataka kujua, kijana aliyeokoka anahitaji kumiliki pesa?
Ndiyo, anahitaji kumiliki pesa.
Pesa sio dhambi.
Hapana, sio dhambi.
Kwa hiyo kijana aliyeokoka anahitaji kumiliki pesa.
Yes, kijana aliyeokoka anahitaji kumiliki pesa kwa sababu Mungu mwenyewe anasema vitu vyote katika Zaburi 21 mstari wa kwanza. Vitu vyote vilivyo duniani ni mali yake na mimi ni mtoto wake. Kwa hiyo fedha, dhahabu, vyote hivi ni mali ya Bwana. Kama Bwana mimi ni mtoto wake, basi na mimi napaswa kuvimiliki. Kwa hiyo kijana aliyeokoka ni sawa kumiliki fedha. Ndio.
Anahitaji kumiliki pesa. Winnie Glory, umezungumza vizuri sana.
Yes, anahitaji kumiliki.
Kwanza kati ya pointi ambayo mimi nimeipenda ni kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Na wewe sasa umeokoka, umekuwa mtoto wake. Na mtu ambaye anapokuwa mtoto wa tuzungumzie kibinadamu, unapokuwa mtoto wa mtu unakuwa na haki za urithi wa zile ambazo vile vitu vya baba yako. Kwa hiyo fedha kwa mtoto aliyeokoka
Ni haki ya babake kumiliki.
Mtumishi wa Mungu Petro, kwenye kona hiyo, maana pangekuwa na mkanganyiko wengi. Mtu unapookoka unaonekana kama mtu akiwa na fedha nyingi inaonekana kama ni tatizo kidogo. Unazungumziaje?
Ni kweli hiyo ni mitazamo ambayo imekuwepo.
Yes.
Na wakati mwingine watu wanakoti baadhi ya maandiko yamkini sio sahihi, wanakoti vibaya. Yes, maandiko yametumika, wengine wanasema shina la mambo yote ni watu kupenda fedha.
Kupenda fedha, yes.
Ya, lakini kumbuka kwamba unaposema umeokoka, kuokoka haibadilishi kitu chochote, bali ni kutransform kutoka kwenye utumwa wa dhambi unawekwa huru. Lakini yale mahitaji ya kawaida ambayo ya binadamu yanabaki pale pale. Na hayo mahitaji ya kama yatabaki pale pale, kwa hiyo it means yanahitaji uwe na pesa ili uweze kuendesha vitu. Hata kama uko ndani ya wokovu bado utahitaji kuvaa. Ukiwa ndani ya wokovu bado unahitaji kuwa na pesa kuweza kusaidia vitu mbalimbali, unataka kusafiri. Hata huduma pia unataka ukurani kwa kutumia pesa. Kwa hiyo pesa ni muhimu sana. Hata wakati pia Mungu anawatoa wana wa Israeli kutoka Misri. Unaona Mungu anawaambia Farao, anamwambia Musa, nendeni lakini acheni vitu vyenu. Vitu vyenu vilikuwa ni pamoja na fedha na dhahabu. Lakini Musa anamwambia hatuwezi enda hivi hivi, hatujui huko tunakoenda Mungu ataenda kutuambia tumtumikie kwa kitu gani. Kwa hiyo unaona pana umuhimu mkubwa sana kwa kijana aliyeokoka kuwa na kitu kinachoitwa pesa.
Tena basi hapo hapo ukizungumzia kwa habari ya Misri na wana wa Israeli, kati ya safari ya mwisho wakati wanaondoka, watu walibaki nyumbani. Biblia inasema kwamba wanawake waliondoka, na kama kina Winnie Glory hawa, ndio maana anasema pesa ni muhimu. Waliondoka wakaenda kudai. Biblia inasema wakadai kila nyumba dhahabu na kila kitu, wakatoka wakachukua. Kumbe sasa mtu ukiwa umeokoka, kumiliki fedha sio kitu kibaya. Ila sasa ile roho ya kupenda fedha ambayo inasababisha inageuza mioyo ya watu, hilo ndo tatizo. Sasa kwenye kona hiyo, sasa mtu anapokuwa amemiliki fedha, uchumi wake ukikaa vizuri, unamsaidia sasa katika shughuli mbalimbali na hasa shughuli za huduma. Winnie Glory, mambo ya fedha. Unaona kuna msichana kama wewe akisikia fedha anatamani kamba zote duniani zingekuwa za kwake. Basi turudi kwenye swali jingine hapa Winnie Glory, kwenye huduma kama kijana. Hapa tunazungumzia Sabaoth na hatima yake. Lakini sasa tupo kwenye kijana na uchumi. Pesa inamsaidiaje kijana kwenye huduma? Tukizungumzia kijana aliyeokoka.
Okay, fedha au pesa inamsaidia kijana katika huduma. Tunapotoka hapa kwenda sehemu nyingine kulitangaza neno la Mungu, Tunahitaji fedha, yale magari yanayotutoa kutoka hapa tulipo, labda tunaenda kuhubiri Morogoro, pale katikati yale magari yanahitaji mafuta, mafuta tuweke tufikishe Injili. Kwa hiyo pale kijana anapokuwa ana fedha anaweza wa kuweka mafuta ya gari tukapeleka Injili. Kwa pale pesa inatumika sisi tusambaze Injili kwa watu ambao hawapo katika eneo letu, tunaisambaza Injili kila mahali. Kwa hiyo katika huduma fedha inahitajika kwa kiwango kikubwa sana, hasa tuisambaze Injili, tuwaguse wenye uhitaji. Kanisani pia kuna vitu mbalimbali. Kwa mfano kanisani hapa kuna mfuko wa vijana ambao mwisho wa siku mfuko unasaidia kupeleka madhabahuni mahitaji sisi tupate kubarikiwa. Kwa fedha inasaidia vitu hivyo ili huduma iwezekanike.
Iweze kwenda. Umenikumbusha ni mwaka jana. Mwaka jana tuliondoka na basi hapa kuelekea Morogoro. Umetembea kwenye kitu sahihi kabisa. Tena tulikaa kama vijana Sabaoth tukasema tunahitaji kwenda Morogoro. Tunaendaje Morogoro? Tunahitaji kwenda wote, tukifika tumefika. Kumbuka tuliondoka na basi moja zuri sana hapa. Tukaita basi, tukalipa, tukaenda kama watoto wa mfalme. Kwa hiyo pesa, uchumi wa kijana unapokuwa sawa unamsaidiaje kwenye huduma?
Ni kweli. Uchumi wa kijana unapokuwa sawa kwenye huduma unamsaidia katika mambo mbalimbali. Kwanza, kwa asilimia kubwa vijana wanakuwa ni watu ambao wanakuwa na vision mbalimbali. Unapozungumzia huduma ni pana, kuna aina mbalimbali za huduma.
Ndiyo.
Kama alivyozungumzia hapa Win Glory, kuna huduma za uinjilisti ndo kama hizo, eza kuna makongamano. Wengine pia utakuta ni mtu ambaye ana huduma yake labda ya uimbaji. Uimbaji anaweza kuwa na anawishi kuandaa labda tamasha. Katika kuandaa tamasha ukisikia labda kufanya hata live recording, bado ni vitu ambavyo vinahitaji pesa kutumika sana. Kwenda kupata ukumbi lazima uwe na pesa. Mwisho wa siku kama una pesa una Yesu na bado Yesu alitakiwa akuwezeshe, mwisho wa siku inabaki kama fedhea. Lakini pia material ambazo zinatumika, material mbalimbali. Hapa kanisani tuna vitu mbalimbali kama hizi speakers na vitu vingine ambavyo vinawezesha huduma kufanyika mahali hapa. Hivi vyote vinahitajika kijana awe na pesa. Kwa hiyo kijana aliyeokoka, pesa inasaidia kwenye huduma kuboost vitu kama hivyo. Kwa wakati mwingine huduma ambapo inakuwa hatuna fedha, mwisho wa siku huduma haiwezi kwenda kwa viwango vile ambavyo imetarajiwa. Kwa hiyo fedha ni ya muhimu sana kwa kijana ambaye anakuwa ameokoka.
Amen. Mtazamaji wa Hebron TV, kijana unayetufuatilia na wewe pia unayetufuatilia, kipindi tunachoenda nacho ni Sabaoth na Hatima Yake. Sabaoth na Hatima Yake, na mada mezani ni kijana na uchumi. Nimekutana na vijana leo, ni wanauchumi kweli kweli, wanajaribu kuongea vitu vyenye nguvu, wanajaribu kuelezea kila kona unapowapeleka. Ukiwaambia kuhusiana na swala la fedha bado wana demand kwamba ni mahitaji yao, wakati watu wanakuwa na mtazamo ambao unakuwa ni mgumu. Umezungumza kwenye swala la huduma, mtu anakuwa na huduma kweli, anakuwa hana hata ile kianzio. Wakati mwingine tunaonekana kama vijana waliookoka ni ombaomba, kisa kumbe uchumi haujakaa vizuri. Huduma zingine zinakufa kwa sababu mtu akiangalia nitaenda kurekodi vipi? Hata simu tu hii smartphone ya kuambia hebu jirekodi mwenyewe nitumie kwanza huo wimbo niusikilize, hana. Kwa hiyo kumbe pesa inakuwa ni ya muhimu sana, inamsaidia kijana katika huduma. With Glory, nataka nijue kitu kimoja kuhusiana na wewe. Unajua changamoto iliyo kubwa kwa vijana, na hichi kitu kimekuwa kikubwa sana. Kijana anapokuwa anamiliki pesa, bado niko pale hapa. Kijana amekuwa vizuri kwenye uchumi, anakuwa na uwezo wa kujimiliki kwenye mambo yake na nini. Walio wengi huwa kama inawasukuma mbali na Mungu. Hicho kitu ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli kwa sababu kijana anapokuwa kamiliki fedha, hasa katika ule umri wake, anaanza sasa kuiabudu ile fedha, anamsahau Mungu aliyempatia.
Yes.
Mfano, anajua kwamba kuna ibada let's say saa 9 mpaka saa 10, lakini muda huu hapa ndo muda ambao wateja wanatoka, I mean wateja wake wanatoka makazini wengi wanakuja dukani kwake. Na katika wateja tuseme tu range kwenye huu muda anaweza kaingiza milioni 2.
Hasa nasahau tena ile ibada na kuwa karibu na Mungu. Unaanza sasa
Ule moyo wa kupenda pesa.
yes, moyo wa kupenda pesa kwamba mimi naiachaje hii milioni 2 hapa, yani muda huu nifunge biashara nikasali. Kwa hiyo kijana anapopata fedha inakuwa ni mara nyingi anaanza kuwa mbali na Mungu, anaanza kuona kwamba kila nilichokiomba tayari nimekipata. Niliomba gari hili hapa, niliomba biashara kubwa hii hapa, niliomba yani aliomba private jet kaipata. Hasa kwa ule muda tena anaona ni kuliko nikasali, nitasali hata online, ngoja nikaendelee kupiga.
Piga pesa. Umezungumza kitu ambacho kiukweli ni mtazamo ambao upo na tunaona, lakini tunachomshukuru Mungu sasa, nyie ambao mmepata neema ya kuwepo madhabahuni na kuwepo kwenye madhabahu, hasa madhabahu yenye nguvu. Mpaka hapa wewe ulipo unaniambia kwamba kuna shughuli unafanya na zinakupa pesa. Lakini hivi tunaongea, wewe ni moja kati ya vijana walioko ndani ya kanisa na pesa bado haijakufanya uone kwamba Mungu si kitu kwako, kwa sababu unajua hichi ninachokipata nakipata kwa sababu ni haki yangu. Unaona? Kwa hiyo kumwacha Mungu kukimbilia pesa, umeona si kitu cha kufaa. Mr. Petro, hichi nacho ni kitu kingine ambacho vijana wengi unajikuta ndo mtego mkubwa ulioko hapa. Je, ni kweli kwamba vijana wengi wanapofanikiwa kiuchumi ni kwamba huwa inawafanya wanakuwa inawatenga na kuwaweka mbali na Mungu? Hili swala lina ukweli ndani yake na nini cha kufanya?
Sawa, yaani mtangazaji uko sahihi kwa mtazamo wa, unajua tukisema kwa mtazamo ni asilimia kubwa ya vijana wenye mafanikio mara nyingi sana wanakuwa ni watu ambao wanakuwa wako mbali na Mungu. Sio wote, lakini inakuwa ni asilimia kubwa. Sababu zinaweza zikawa nyingi nyingi ambazo zinawafanya vijana kama hivyo. Lakini kitu ambacho ninakiangalia mahali hapa, kijana anaitanguliza fedha mbele zaidi ya Mungu. Na anakuwa muda mwingi amekuwa anawekeza katika kufikiri na kuitafakari, anakuwa anaitafakari fedha kuliko Mungu. Kama alivyokuwa anazungumzia dada yetu hapa Winnie Glory. Kijana unakuwa na pesa, leo sio umeanzisha labda duka lako vile. Lile duka unakuwa ni kama unaliabudu, unafanya mambo mengi ukiwa umeelekeza kule, unakuwa uko mbali na Mungu. Lakini pia kijana kwa kupata fedha, inakuwa fedha inamuendesha yeye tena haiendeshi ile fedha. Kabla alikuwa hana fedha, kuna baadhi ya vitu kama gari labda hakuwa nalo. Lakini atakapokuwa amemiliki gari, ruti zimekuwa nyingi sasa. Na kuna baadhi ya maeneo alikuwa haendi. Lakini anapokuwa amepata fedha, kuna baadhi ya clubs anaenda, anatembea na marafiki zake. Sasa na ukiangalia yale maeneo yanakuwa ni maeneo hatari sana ya uwepo wa Mungu kwa pamoja na mtu. Kwa kuna anaweza akawa anaenda labda kwenye clubs mbalimbali na vile vitu vinakuwa vinamtenga taratibu taratibu na Mungu. Mwisho wa siku anajikuta ameshaenda mbali na Mungu. Kwa kuna kuendekeza starehe ambazo zinamfanya kijana zinamtoa karibu na Mungu.
Kumbe sasa fedha, tatizo hapa sio fedha. Tatizo pesa inapokuja inaanza kuvuta vile ambavyo vinamhamisha.
Ambavyo vinamhamisha, yes.
Shida sio ila fedha inapokuja.
Sio pesa.
Kuna siku moja nilimsikia baba yetu akasema kumiliki pesa au uchumi ni ile hali ya kuwa na uwezo wa kuiambia fedha njoo. Unaiambia fedha njoo na fedha inakuja. Fedha njoo ni namna ambavyo tunaweza kuwa na miradi mbalimbali, namna ambavyo tunaweza tukafanya biashara zetu, namna ambavyo tunaweza tukatumia akili zetu, unaona? Unaiambia fedha njoo na kuiambia fedha nenda. Ndo hapo ulisema uzalishaji na nini na usambazaji. Unaona sasa? Sasa pale kijana unapokuwa na ule uwezo wa kuiambia fedha njoo na fedha nenda, akaenda umbali mrefu zaidi akasema kwamba akasema pesa ina tabia moja. Sawa. Kuna watu wanaweza kuchukua pesa akakaa nayo, unakaa nayo we. Sasa siku hiyo fedha ikitoka naenda kuambia wengine, we kule ukisiende ni kifungo, gereza lipo kule. Kumbe sasa shida inapokuja ni pale watu kukosa maarifa ya kimungu kwa ajili ya kuweza kuiambia fedha njoo na fedha nenda.
Kwa hiyo unapokuwa kijana umeokoka, unapokuwa kijana umejazwa Roho Mtakatifu, unakuwa na yale maarifa. Hakuna jambo gumu ambalo linaweza likakuijia. Huwezi kumiliki fedha nyingi zikakutenga na Mungu, kwa sababu kama chanzo cha fedha kama ambavyo tumesema ni Mungu mwenyewe.
Yaani unakuwa unaongozwa na Roho.
Unaongozwa na Roho namna ya maana
Na pia fedha hii huwa inavutia. Unajua wakati mtu kama ana fedha, kuna baadhi ya aina ya watu anakuwa hayuko pamoja nao. Mtu anapoinuka kiuchumi, wakati mwingine kuna aina ya watu anaungana nao.
anaungana na
Hasa yale makundi ya watu ndio mwisho wa siku yanamtenga mbali na Mungu.
mbali na Mungu
Unakuta rafiki hajaokoka, lakini kwa sababu kuna project mnafanya wote pamoja, basi unaona katika namna mnavyokuwa pamoja naye, mwisho wa siku anambia habari za ibada bwana, kuna project zetu fulani zinakufa. Kwa hiyo kijana taratibu taratibu anaenda. Kuna siku moja Yesu alitoa mfano akasema kwamba alikuwa anatoa mifano akasema kuna neno. Alikuwa anasema mpanzi alienda akapanda, neno lingine likaanguka kwenye udongo mzuri, lingine likaanguka kwenye udongo ambao haukuwa na kina, nyingine ikaanguka penye miba, ile miba ikaota ikaisonga, nyingine ikaanguka karibu na barabara. Moja ya tafsiri ambayo alikuja kuitoa alisema ile kuanguka penye miba, nikisema miba ikamisonga, alisema ni shughuli za kidunia. Huyu mtu alianza vizuri ndani ya wokovu, alianza akiwa na mizizi, anahudhuria ibada, lakini zile harakati na shughuli za kidunia zikamsonga.
za kiuchumi, hata kama Yesu hakusema.
Sasa lile neno tayari za kiuchumi lile neno tayari likaanza halipo tena ndani. Kwa sababu gani? Tayari dunia imemsonga huyu mtu. Kwa hiyo unaona, lakini haimaanishi kwamba ndo fedha tu kijana.
Asipate pesa ili aondoke kwa Mungu.
Yes, namna gani unaipangilia fedha yako?
Pata pesa mtumikie Mungu. Tena wanasema ni vema kijana aliyeokoka anakuwa msomi, akili kichwani, Yesu moyoni, alafu pochi iko vizuri.
Ni kweli.
Mtazamaji wa Hebron TV, uko nami Sima Blessing pamoja na vijana hawa kutoka Sabaoth ndani ya ENCC mji wa Bwana chini ya Bishop Dr. Manase DM. Niko na Winnie Glory, binti wa Yesu huyu. Wanazidi kuchambua uchumi, wanazidi kunidadavulia mambo mengi kiukweli. Wako na mtumishi wa Mungu Petro. Sasa tukiwa tunaendelea na mada yetu ya kijana na uchumi, Winnie Glory, jambo linakujia wewe. Njia gani zinamsaidia kijana kumiliki uchumi? Tukianzia hapo.
Njia zinazomsaidia kijana kumiliki uchumi ni apite na aangalie fursa ambazo ziko mbele yake.
Yes.
Kwa hiyo kijana aangalie fursa gani ambazo katika eneo labda lake analokaa, eneo labda anapofanyia kazi. Unajua unaweza ukafanya kazi lakini bado usijitosheleze. Kwa hiyo wewe ni kuangalia fursa zipi ziko mbele yako, uitumie, ujikimu kiuchumi. Unaweza kuwa unakaa katika eneo wana shida sana na chumvi, na chumvi kuipata ni mbali. Wewe unaweza ukaenda ukazifuata sokoni, ukazileta hapo kibarazani kwako nje, ukaweka pale, watu wakaja wakakugongea. Ndio hivyo unavyozidi kukua, kesho utaweka majani, kesho kutwa utaweka mafuta, mwisho wa siku unakuta umefungua duka kubwa.
Umeshafungua duka lako kubwa kiukweli. Kwa hiyo njia ambazo zinamsaidia kijana kuweza kumiliki uchumi ni zile fursa zilizopo, na kiukweli kitu ambacho wanakosa macho ni hicho. Unaangalia hapa, mtu anatoka kwenda kununua chapati mtaa wa sita kule, na wewe unajua kabisa hapa nikiweka mikate yangu hapa watabadilisha kupata chapati kule, watakula mikate. Au kama pia wewe mwenyewe ni fundi wa chapati, kabla hujatoka kwenda kwenye harakati zingine za kiuchumi unazisukuma safi nini, alafu unamwambia Yesu, hizi chapati hizi ziishe. Ni Glory amenijibu vizuri sana mtumishi wa Mungu Petro, njia ambazo zinamsaidia kijana kumiliki uchumi. Tukiweza kudiscuss, muda wetu unakimbia. Mungu ni mwema. Mtazamaji wa Hebron TV, tupo tunaendelea kwenye kipindi cha Sabaothi na hatima yake, na kipindi mezani kilichopo ni kijana na uchumi. Tunapozungumzia namna ambavyo uchumi unaweza kumsaidia kijana kwenye huduma, kwenye mambo mbalimbali. Wakati mwingine kijana anakuwa mnyonge kisa tu uchumi wake umekaa vibaya, unashindwa kujiamini, unakosa confidence. Ukiona wewe mwenzio amepiga raba kali, unaona kama huyu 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 ndo wale majina wanaita wenza, huyu huyu ni, kumbe mtu tu Yesu anambariki, yeye anamtumikia Mungu na Yesu anambariki, anaziona fursa. Haya, njia ambazo zinamsaidia kijana kumiliki uchumi.
Asante ndugu mtangazaji.
Yes.
Njia ambazo zinamsaidia kijana kuweza kumiliki kiuchumi.
Ndio.
Jambo la kwanza, kijana lazima uwe na wazo. Uwe na wazo. Ukiwa na wazo, wazo ni unaona nini? Unaona nini? Lile wazo sasa ndo linaweza likakufanya wewe uweze kuanzisha kitu fulani. Ili uweze kutambua fursa, jambo la kwanza lazima uwe na wazo ndani. Lile wazo mara nyingi linakupa nguvu ya kuanzisha, kwa sababu wazo ndo unaona nini. Lakini pia unapokuwa una wazo, let's say labda wazo lako ni kuanzisha kitu fulani. Jambo lingine, angalia mazingira ambayo ni supportive kwa wewe kufanya kuimplement lile wazo lako, kuanzisha lile wazo lako. Lakini pia kitu kingine ambacho kijana anaweza akakifanya ili aweze kuanzisha uchumi wake, aondokane na mazingira yale ya hofu ambayo huwa mtu anakuwa nayo. Mtu anaweza akawa na wazo lakini anasema nitaanzisha anzishaje hili wazo. Kwa hiyo aondokane na yale mazingira ya hofu. Lakini pia jambo lingine ambalo kijana anaweza akalitumia ili aweze kuboost uchumi wake, ningemshauri aanzie hata kwa kitu kidogo ambacho yuko nacho mkononi. Mara nyingi mimi huwa nakuwa naamini sana kuanzia kwenye kidogo kwenda kwenye kikubwa. Na hii imekuwa hata ni kanuni ya kimbingu pia. Mungu wakati anaanza, alianza na mtu mmoja, lakini baadaye akawa ni watu wengi. Kwa hiyo anapokuwa na wazo, anakuwa na ujasiri wa kuanzisha lile wazo lake. Anaangalia fursa ambazo ziko around katika mazingira yake. Alafu then ana implement lile wazo. Fursa zinaweza zikawa nyingi. Kuna mazingira labda katika mazingira ya mjini, kuna biashara mbalimbali ambazo zinakuwa anaweza zikarun pale. Sasa siwezi nikasema njia moja kwa moja kulingana kwa sababu mazingira yako tofauti tofauti.
Yako tofauti tofauti.
Kuna mwingine ni wa vijijini, anaweza kaangalia pale labda kuna shamba. Kuna shamba, kwenye shamba anaweza nikaanzisha labda project ya kilimo. Nitalima mwaka huu, nitalima project hii, nitalima kwa msimu huu. Kwa anaanza vile taratibu taratibu, mwisho wa siku anasimama. Mwingine labda kwenye project labda za mijini tuseme, anaangalia fursa pale mtaani, kipi ambacho kinakuwa anaweza akakifanya ambacho anaona kinaweza kampatia nini, kampatia uchumi wake na akaweza kusimama.
Kwa hiyo njia ni nyingi sana zinazomfanya kijana kuweza kumiliki uchumi. Unaangalia fursa, unakuwa na wazo, unaangalia wengine wamewezaje, unapokea mawazo kutoka kwa wengine, unajifunza kwa wengine, unakuwa mbunifu. Kuna vile ambavyo mtu anakuwa mbunifu kutokea ndani, lakini pia unakuwa mfuatiliaji. Kuna watu wanaweza wanatoa masomo ya uchumi. Tena wakati mwingine siku hizi vijana kama vijana tunamiliki simu zetu. Unatumiaje simu yako kwa ajili ya kujifunza mambo yanayohusiana na uchumi? Unaona, unaenda pale unakutana na watu wenye maprofesa wanajua vitu, walimu wanajua vitu, tena wengine wanavitoa bure kabisa. Unaenda pale unaangalia nini cha kufanya. Kwa hiyo njia ni nyingi kama ambavyo umeeleza. Mtazamaji wa Hebron TV, bado uko nami Sima Blessing pamoja nami siku ya leo. Kama ambavyo nimekuambia, niko na wanauchumi hapa Winnie Glory pamoja na mtumishi wa Mungu Petro, wanazidi kudadavua kuhusiana na masuala ya uchumi. Uchumi ndo sasa tunaweza tukasema ndo maisha yenyewe, kwa sababu bila uchumi wa mtu kuwa sawa, kiukweli kuishi panakuwa ni ngumu. Ni ngumu sana. Winnie Glory, nataka nijifunze kitu kimoja kutoka kwako. Jambo hili nataka nikuanzie wewe. Je, kuna madhara yoyote ambayo kijana anaweza akawa yanaweza akampata kijana kama uchumi wake ukawa hauko vizuri, au akawa hana namna ya kumiliki uchumi, hana fedha, unaona, hana namna yoyote, uchumi wake umekaa vibaya? Ni madhara gani yanaweza yakamtokea kijana wa aina hii?
Asante ndugu mtangazaji. Kijana anapokuwa anapata changamoto za kumiliki uchumi wake,
Hatajishughulisha ili kuweza kumiliki uchumi.
yes, atapata madhara mengi sana. Cha kwanza, atapata msongo wa mawazo, ambao huo msongo wa mawazo unaweza ukampelekea akafanya vitu vingi sana.
Yes.
Wanasema wazungu wanasema depression.
Yes.
Pia kijana anapokosa uwezo wa kumiliki uchumi, anaweza akashawishika, akajiingiza au Shinikizo ajiingize katika sehemu ya kupunguza yale mawazo kwamba mimi kila siku niko hapa, wenzangu wako pale, akaanza kunywa labda pombe, apunguze mawazo, atumie vilevi ambavyo mwisho wa siku hivi hauwi mzuri mwisho wake. Tunaweza tukapoteza nguvu kazi ya taifa, akafariki, akaumwa, akachanganyikiwa, tunakuwa tumepoteza nguvu kazi ya taifa.
Kiukweli.
Kwa hiyo kijana anapokosa uchumi, anapokosa kujikimu kiuchumi, anajiingiza katika vitu vingi sana. Tamaa, unashangaa mtu amepita, umeanika nguo, kaondoka nayo, umeweka viatu, kaondoka navyo.
Anapita nayo.
Imradi tu na yeye akauze hata kwa shilingi 2,000 ale kuliko
Binti kama wewe hivi hajishughulishi apate pesa, unaona?
ajishughulishi, hapati pesa,
Akikaa hivyo akifumba macho hivi anaona
anaona tu kuna mawigi, kuna simu anatamani kuzimiliki, anashawishika sasa, anajiingiza kwenye biashara ambazo hazifai.
anaona hapa mimi anaona anajiingiza kwenye matendo yasiyofaa. Hazifai. Anaanza kutafuta uchumi kwenye njia ambayo sio sahihi.
Yes, sio sahihi.
Kiukweli.
Kabisa.
Asante sana Glory Peter. Turudi kwako, madhara ambayo anaweza kumpata kijana kama hatakuwa vizuri kiuchumi.
Kwa kweli madhara ambayo kijana kama hatakuwa vizuri kiuchumi au hatajishughulisha kwenye masuala ya uchumi, kama alivyozungumza hapa dada yangu amezungumza vizuri sana na almost ameelezea in general madhara gani ambayo kijana yanakuwa yanamfesi. Ndio hivyo unajikuta kama usipo, unajua ukiwa kijana ndo una nguvu, eh?
Ndiyo, ndiyo.
Na unapokuwa na nguvu na unaweza ukafanya kazi kwa sababu unazo nguvu. Na kadri umri unavyozidi kwenda nguvu zinazidi kuisha.
Zinazidi kupungua.
Alafu haya mambo yanakwenda inversely proportional. Yaani wakati nguvu zinazidi kupungua, yamkini umri ndo unazidi kwenda, alafu mahitaji yanaongezeka.
Yes.
Sasa kitakachokuja kutokea pale, nguvu zimekuishia na bado umri umeenda, kwa unakuja kuwa na hatima fulani ambayo ni mbaya sana. Mwisho wa siku unakuwa na familia ambayo inakuwa haina mwelekeo.
Kweli.
Kwa sababu kuna wakati utafika kuoa, wakati mwingine ni wito. Yaani kuna wakati mwingine ni wito. Mazingira yani yanakwambia tu wewe unabidi uoe, kuna wakati mwingine ni kama wito. Kwa hiyo unajikuta mtu ameoa bado hana plani yoyote, hakujishughulisha huku. Anadhaa watoto ambao mwisho wa siku tunakuwa na familia fulani zinakuwa duni. Watoto wanashindwa kupata zile basic need, mahitaji ya muhimu.
Taji yale muhimu.
Anashindwa kwenda shule. Tunakuwa na watoto wa mitaani kwa sababu gani? Kijana hakufight alipokuwa bado anazo nguvu.
Akufight.
Kwa hiyo
Umenikumbusha jambo moja wakati ukiendelea sasa, akasema mtu huyo akasema bana, akasema mimi wakati nikiwa kijana, anasema hivi, mimi pamoja na nguvu tulikuwa tunasaidizana kutafuta nini? Anasema mimi pamoja na afya tulikuwa tunasaidizana kutafuta uchumi ulio bora. Sasa amekuwa mzee, anasema sasa mimi pamoja na uchumi tunashirikiana kutafuta afya. Sasa kumbe sasa alipokuwa kijana kiukweli alishirikiana na afya vizuri ili kujenga uchumi, ili baadaye sasa umri wake unapokuwa umefika mahali awe tayari ameshajijengea mazingira mazuri, ili kwamba awe ameepukana na haya mambo mengine ambayo yanaweza katokea. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana unapokuwa kijana kupambana, uhakikishe uchumi wako umekaa vizuri. Wakati mwingine ni fedhea. Umezungumzia hapa swala la kuoa. Unachangiwa bana swala la kuoa shilingi ngapi? Wanaambiwa milioni 2, mtu anakutolea baadaye anaona kama vile wewe lakini vipi? Mke wangu nitaposa mwenyewe, unaona? Nyie mtanisaidia kwenye sherehe. Kwenye sherehe wakija hawatakwambia chochote, si walikula hivyo vitu waliokula. Lakini wewe tayari ulikuwa umekaa vizuri kiuchumi na umeweza kuendesha mambo yako mwenyewe.
yeah, na madhara mengine pia kwa kuongezea hapo kidogo kulingana na tunavyoenda, unakuja kukuta wimbi kubwa la watu wazima sasa hivi, wazee wengi sasa hivi wanaishi maisha fulani ya kujutia kwa sababu walishindwa kutengeneza misingi walipokuwa vijana.
Unaona? Yes. Yes. Walipokuwa kijana.
Unaona sasa hivi kuna wakati fulani nilikuwa nimekaa kwenye daladala. Wakati nipo kwenye daladala naona kuna wengine mtu ni wazee kabisa wanagomba nana kwenye daladala. Sio kwamba ni tafsiri yangu ikanijiaje. Mtu huyu sikuona kwamba yes mwingine anaweza kuwa na uwezo wa kufanya, lakini vipi kwa yule ambaye hakuwa na uwezo? Tayari yupo katika maisha fulani ambayo yanambana sana, unaona.
Yes.
Kwa Na mshauri sana kijana anayefuatia kipindi hichi cha Sabaoth, lazima tuwekeze tukiwa bado tunazo nguvu. Huu ni kama asubuhi yetu. Kuna nyakati zinakuja saa jioni, sasa jua linaenda kuzama. Wakati una wajukuu unawabebesha tena mzigo. Unawaambia bwana tunaomba hela, naambia wajukuu na sisi tuna familia. Kwa hiyo lazima kuna mambo yetu yaweke vizuri tukiwa bado tuko.
Kuna majira yanakuja ambapo Winnie Glory sasa unapiga wigi alikai na ukupambana. Ule utukufu wa Bwana, hata kama Bwana yuko ndani yako, lakini mambo hayako vizuri. Kwa hiyo ni vizuri vijana tukapambana ili tuweze kuweka uchumi wetu ukae vizuri. Mtazamaji wa Hebron TV, kipindi hewani ni Sabaothi na Hatima Yake. Ndani ya studio ya Hebron hapa niko na vijana Winnie Glory pamoja na mtumishi wa Mungu Petro, na tulikuwa tuko kwenye mada inayosema kijana na uchumi. Tumejaribu kwenda kwa umbali mrefu. Muda wetu unavyozidi kusonga, naomba twende kwa kujadili jambo fulani fulani hivi, lakini naamini tutakuwa ndani ya muda na tutaweza kwenda kwa uzuri, na kijana anayetufuatilia kuna jambo atalipata na kuna kitu atakuwa amekipata kutoka kwa Mungu, lakini pia kutoka ndani ya studio hizi za Hebron TV. Winnie Glory, nianzie kwako hapa, alafu nitarudi kwa Peter chapchapu tujadili jambo moja. Kwa nini mara nyingi unakuta vijana wanaanzisha vitu, ana moyo kabisa, lakini unajikuta vitu vingine vinakufa, unaona havipati kuweza kusimama. Kijana huyu anaanza kuona hivi ni mara nyingi ni sababu hasa inakuwa ni nini? Inaweza sawa ni sababu ya moja kwa moja, lakini tuangalie tuweze kujadili hapa. Karibu sana kwa dakika 1.5.
Kijana anapokuwa ameanzisha kitu alafu kinakufa, anakuwa hajamtanguliza Mungu mbele.
Yes.
Mungu ni Mungu ambaye hashindwi na lolote. Tangu enzi za dunia ilivyoumbwa, Mungu hajawahi kushindwa. Kama ukimtanguliza Mungu mbele kwenye jambo lako, yani kama saizi umepata kiwanja, ukasema kiwanja hiki mpaka nikiweke wakfu, hapo utajenga, watakuja kujenga wajukuu. Umeanzisha biashara, kesho inaungua. Wewe ulivyoanzisha ile biashara, ulimtanguliza Mungu, ulimwambia Mungu asante, uliikabidhi. Je, okay, ina biashara imeenda vizuri, mbele tuseme ndio umepata majanga ya kuungua. Je, Mungu alivyokupa ulikumbuka kumrudishia? Fungu la 10 unatoa?
Kazi iliyopo hapo.
Sadaka unatoa? Kwa wewe unakuwa tu ni mbinafsi tuseme mbele za Mungu. Mungu amekubariki na wewe anatarajia kwamba siku utarudisha kwake, utampa fungu la 10, utamwambia Mungu hii ni ya kwako, hii ni ya kwangu. Okay, Mungu amekubariki wewe ufanyike baraka kwa wengine. Watu wapo wenye mahitaji, una uwezo wa kuwasaidia. Mungu yeye ni baba wa yatima. Mungu aweze akashuka akaenda kwa yatima akawapa chakula. Ni kupitia wewe mtumishi wake kwamba mimi nimebarikiwa hivi, na uwezo wa kuchukua saizi unga kuupeleka mahali. Kwa unashangaa vitu vinakufa kwa sababu sisi wenyewe tunakuwa wachoyo kwa Mungu, na Mungu anamwona kule kuna Amosi analia sehemu, anashingimia ile anaweza akamsaidia mtu.
Mambo yanakuwa. Nikamsikia baba yetu siku moja akisema hivi Winnie hapa, akasema kwamba fungu la 10 lina kanuni hii hapa. Unapotoa fungu la 10, Mungu anakuletea kama kwa kirikuu, let's say anakuletea kwa kirikuu. Unapochukua fungu la 10 kwa ile ambayo amekuletea kwa kirikuu, imeenda pap, anatazamia sasa kutoka kirikuu zile kervi vile wanaviita vile, anategemea akuletee sasa ujazo ulioongezeka kwa gari kubwa zaidi. Sasa wewe amekuletea kwa kirikuu na bana, unategemea ile sasa kenta ile nyingine itakuja, unajikuta uchumi wako unazidi kudidimia, kumbe madhara yameanzia kwako. Peter, tujadili hapa ndani ya dakika moja.
Kwa namna ambavyo ameelezea dada yuko vizuri kabisa. Ni vijana wanaanzisha vitu vingi wanakuwa wanashindwa, ni kwa sababu unajua kuna kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 anasema hivi, angalia utakapokuwa umestawi. Kwanza anasema umejenga nyumba yako nzuri, umekaa, pesa yako itakapoongezeka, dhahabu yako itakapoongezeka na mifugo yako. Anasema usije ukajivuna ukasema kwamba ni nguvu zako ambazo zimekufanya hivyo, bali utamkumbuka Mungu wako ndiye akupae nguvu za kupata nini? Kupata utajiri.
Yes.
Kwa ni kitu gani hapa vijana wanakuwa inafika wakati wanafikiri labda ni nguvu zao na akili zao zimefanya hivyo. Msingi unakuwa haupo kwa Mungu. Just why Yule wanakuja wale walao ambao kinazungumziwa kwenye kitabu pia cha Malaki, anasema Bwana atawakemea wale walao.
Yes.
Walao ni wengi. Walao ni, kuna siku baba alikuwa anafundisha anasema mifuko iliyotoboka toboka. Kwa panakuwa na mianya ambayo inakuwa inapenyeza, adui anakuwa anapenyeza kufanyaje? Kushambulia uchumi wako. Lakini kama ukiweka msingi kwa Mungu, uchumi wako hautashuka. Maana anasema utajiri, uchumi, mali idumuzo zinatoka kwa Mungu. Na utajiri unaodumu unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo huwezi kufeli. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kiroho, lakini kwenye sababu ya kimwili ni kijana unaanzisha vitu eza kwa kukurupuka.
Yes.
Ulianzisha kwa sababu uliona mtu fulani ameanzisha, umeshindwa kustadi vizuri, ukawa na idea namna gani unaweza karani hivi vitu. Unapata, unafanya, lakini nafika mwisho wa siku changamoto fulani zinakuface, unashindwa kupambana nazo, unakuwa ni mtu wa kukata tamaa kwa haraka. Kule kukata tamaa kwa haraka ndo inampelekea anafanyaje? Anashuka. Lakini pia tukiangalia kwenye Biblia kuna mtu alipewa mali nyingi na baba yake, akaenda akatumia kwenye anasa na vitu vingine. Mungu anapokuwa amekupa kitu, anataka hichi kitu, kanuni ya fedha ili iendelee kuwa imara, lazima iendelee kujidhalisha. Lazima uitengenezee mfumo ambao unapokuwa unatoa kuna kitu kinaingia, kinaitwa akiba. Sasa ile akiba ndo inafanya nini? Pesa yako ina run na inaingia na kutoka. Kwa hiyo ile ndo inafanya uchumi wako uwe stable, lakini inapofika wakati unashindwa kuwa na mifumo sahihi ya kuiendesha pesa yako au kile ambacho unacho, kwa hiyo kinafika wakati kinakata. Unaona? Kwa hiyo
Leo kweli nimekutana na wanauchumi, mtazamaji wa Hebron TV, wanazidi kuelezea mambo ambayo kwa nini mara nyingi vijana wanaanzisha vitu na unajikuta vinaishia njiani. Zimetolewa sababu hapa za kiroho, lakini pia zimetolewa sababu za kimwili, na imeelezwa kwamba kumbe akiba sasa, akiba unapopata kitu, unajua kwa mfano tuseme umepata 10,000, kama unaweza ukala 2,000 ukafanyia matumizi ya shilingi 3,000, ile 5,000 hiyo ndo pesa ya maendeleo, ndo alijikuta mtu kumbe ana nini. Huo ni mfano. Kwa namna ambavyo unavyozidi kujiimarisha, kile unachokipata kinapozidi matumizi yako na ile akiba inayobaki, ndivyo ambavyo unazidi kwenda vema. Winglody Nyimbi, kwa tutumie sekunde 30, sekunde 30. Mnawashauri nini vijana wanaotufuatilia toka tumeanza kipindi hichi Kijana na Uchumi? Taanza kwako, nitarudi kwa Petro na tutakuwa tukienda kuhitimisha kipindi chetu cha siku ya leo.
Okay. Kijana unayefuatilia kipindi hichi na kushauri kwamba unalofanya lolote mtangulize Mungu mbele. Mungu ndo atakayekusaidia wewe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na pili, usijibweteke. Full size smartphones tunatumia kujiposti. Unaweza lakini muda huo usijiposti, ukaposti biashara yako, ukaposti bidhaa mbalimbali, na ukimwomba Mungu atakuletea wateja. Maana Mungu aliyekupa akili ya kufanya biashara ndio atakayekupa wateja.
Atakuletea na wateja wale. Ase Petro, ndani ya sekunde 30.
Asante. Ndani ya sekunde 30 hizi mtangazaji. Jambo la kwanza ningependa kumshauri kijana anayefuatia kipindi hichi cha Sabaoth kwamba akitaka kuanzisha kitu chochote atafute maarifa au source kwa kumuuliza Mungu. Kwa sababu anasema kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Kama ataanza kwa kumtafuta Mungu, Mungu hakika atampa wazo lililo bora, na kama atalianzisha lile wazo litafanikiwa. Litafanikiwa.
Itafanikiwa. Amen. Mtazamaji wa Hebron TV, pamoja nawe ulikuwa nami Sima Blessing ndani ya kipindi cha Sabaothi na Hatima Yake. Nilikuwa na vijana wawili Win Glory. Karibu sana ndani ya studio za Hebron TV. Mtumishi wa Mungu Petro, karibu tena siku nyingine ndani ya studio za Hebron TV. Toka tumeanza mpaka muda huu, ni kukaribishe tena siku nyingine, endelea kuifuatilia Hebron TV. Kumbuka kwamba kuhitimishwa kwa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine tena kijacho, kipindi cha Sabaothi na Hatima Yake. Vipindi hivi vinaendelea, endelea kufuatilia, usiondoke ndani ya TV yako. Lakini nikwambie pia, endelea kufuatilia kwa kutupigia namba zinazopita ndani ya TV yako. Nikwambie kijana ambao umekuwa pamoja nasi, uchumi wako unahitaji misingi ya Mungu. Mpaka siku nyingine, wakati mwingine, nikutakie siku iliyo njema na nikutakie wakati ulio mwema. Shalom, shalom.